Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jumamosi tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mpaka ya 26. Tusikilize somo lenyewe. Tulipofika Yerusalemu, wale ndugu wakatukaribisha kwa furaha. Hata siku ya pili yake Paulo akaingia kwa Yakobo pamoja nasi na wazee wote walikuwako. Na baada ya akawaeleza mambo yote moja kwa moja aliyoyatenda katika mataifa kwa huduma yake. Nao waliposikia wakamtukuza Mungu, wakamwambia, ndugu yetu, unaona jinsi Wayahudi walioamini walivyo elfu nyingi, nao wote wana wivu sana kwa ajili ya Torati. Nao wameambiwa habari zako ya kwamba unawafundisha Wayahudi wote wakaao katika mataifa kumwacha Musa, ukiwaambia watoto wao wala wasizifuate desturi. Basi ni nini? Bila shaka watasikia kwamba umekuja. Basi fanya neno hili tunalokuambia. Wako kwetu watu wane waliofungwa na nadhiri. Wachukue watu hao, ujitakase pamoja nao na kuwagharamia ili wanyoe vichwa vyao. Watu wote wapate kujua ya kuwa habari zile walizoambiwa juu yako si kitu, bali wewe mwenyewe unaenenda vizuri na kuishika Torati. Lakini kwa habari za watu wa mataifa walioamini, andika na kutoa hukumu yetu ya wao kujilinda nafsi zao na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na kitu kilichosongolewa na uasherati. Ndipo Paulo akawatwaa wanaume wane, na siku ya pili yake akajitakasa nafsi yake pamoja nao, akaingia ndani ya hekalu akitangaza habari ya kutimiza siku za utakaso, hata sadaka itolewe kwa ajili ya kila mmoja wao. Neno la Bwana. Wapendwa, Bwana Yesu alianza kuhubiri akisema, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Injili ya Marko sura ya 1 aya ya 15. Bwana tangu mwanzo alitoa mwito wa kubadilika na kuanza upya kwa msimamo mpya, mwenendo mpya wa maisha. Toba anayowataka watu waifanye kwa Kigiriki ina maana ya metanoia, ina maana ya kugeuka na kuanza upya, kubadilika. Bwana anasema mahali pengine, hakuna mtu ashonaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu.
Tazama Marko sura ya 2 aya ya 21. Hao Wayahudi walikuwa na wivu wa Torati kwa sababu walikuwa wameshona kiraka cha nguo mpya ya imani ya Kikristo kwenye nguo kuukuu ya imani ya Kiyahudi. Hawakuwa wameanza maisha mapya kwa kuachana na yale ya zamani. Hawakuwa wamefanya metanoia kamili. Ndiyo sababu hata baada ya mtaguso wa Yerusalemu, tazama Matendo ya Mitume sura ya 15 aya ya 23 mpaka ya 29, hawakubadilika. Lakini kutahiri sio sharti la kuokoka. Paulo alikuwa mpenda amani, na ndiyo maana alipokea ushauri wa wazee akajiunga na wale watu wanne waliokuwa na nadhiri. Ndugu zangu, imani au Kristo wa wale Wayahudi walioongokea Ukristo nusunusu ni mfano wa idadi kubwa kati yetu ambao mguu mmoja umesimama kwa upande wa Yesu, kwa upande wa imani yetu, na mguu mwingine upande wa mambo kama yale ya ushirikina na mengine kama hayo. Ndiyo maana huwa tunaona idadi kubwa ya waamini wanatafuta msaada wa ushirikina ili kuwa matajiri, ili kupata cheo fulani au kumdhuru adui. Wapendwa, mwito wa Yesu ni endelevu. Tubuni na kuiamini Injili. Tutubu kweli kweli, tubadilike kweli kweli, tuyashike matakwa ya Injili, tuongozwe na Injili ya Bwana katika kila kitu. Tusikubali kurudi nyuma.